Mshauri wa masuala ya utawala na rushwa kutoka Sekretarieti ya Jumuiya ya Madola, Dr. Roger Koranteng amesema bara la Afrika imepiga hatua kubwa katika kukabiliana na vitendo vya rushwa licha ya kunyoshewa vidole na mataifa mengine. Dr. Koranteng amesema hayo kando na mdahalo uliowakutanisha wajumbe kutoka Jumuiya ya Madola kutoka bara la Afrika katika ukumbi wa Nkrumah uliopo katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na kuwaasa Waafrika kushiriki vita dhidi ya rushwa.
But the civil society, because they are a key figure in the fight against corruption. Who is a civil society? Civil society is any individual or groups who are outside government. So if you are not in government, then you belong to the civil society. And therefore, if somebody is involved in corruption, or even if a criminal, we know them. He lives in the community. He works in the community. We know where they live. They hang out with them. So the civil society knows a lot, have a lot of information. Who they can team up with the anti-corruption agencies.
Naye mkurugenzi mkuu wa taasisi ya kupambana na kuzuia rushwa nchini TAKUKURU, Dr. Edward Hosea amewataka wananchi wasikubali kurubuniwa kwa rushwa hasa katika kipindi cha kuelekea uchaguzi mkuu ujao.
Wasikubali kurubuniwa wakauza kura. Wanaotaka uongozi wasiwanunue wananchi. Sisi tutawaangalia na tutachukua hatua. Tulijifunza mwaka 2010, nadhani mwaka 2015 tutafanya vizuri zaidi. Kwa mfano, mwananchi kusema unatuachaje, tutalishughulikia hilo, na anayegombea uongozi kuhonga wananchi tutalishughulikia.
Mdahalo huo umewashirikisha wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na wajumbe wa Jumuiya ya Madola kutoka bara la Afrika kwa lengo la kubainisha changamoto za rushwa zilizoko katika nchi husika.